Alasiri njema mtazamaji popote ulipo, karibu jumuike nami kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi Jumamosi ya leo. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Kwanza kabisa tuanze na vidokezo. Hafla ya maombi ya kitaifa imefanyika katika ikulu ya rais ambapo viongozi wa kidini wamehimiza amani, umoja na maridhiano miongoni mwa viongozi na wananchi. Wanafunzi wa shule 21 ambao shule zao zimefurika maji watahamishwa katika shule jirani watakapofungua siku ya Jumatatu. Mfanyakazi wa kituo cha KTN Edwin Hannington Audi aliyeaga dunia kufuatia ajali ya barabarani azikwa leo nyumbani kwao kijijini Ndori, Gem Kusini. Naam, shukran kwa kuungana nami mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Viongozi wa kidini wamewahimiza Wakenya kutenga muda na kuombea taifa hili kutokana na janga la korona pamoja na joto la kisiasa ambalo linashuhudiwa kwa sasa nchini. Viongozi wamesema serikali itasonga mbele wakati viongozi na wananchi watakapoweka Mungu mbele.
Come to the weakness and the evil of man and the power of evil that crushes even the good seed that is planted in the heart of man. The devil who seeks to snatch that goodness in each and every human being, and instead sow hatred, discord, intolerance. And for this we have to repent and ask for forgiveness. Actions that we have done, thoughts that we have thought, omissions, and besides, as a people, that God may look upon us with mercy and heal our nation.
We can also stand as Kenyans and say, yes, Lord, we are in this situation, but thank you because it will not remain like this. It is not going to remain like this. It is going to be different. Our children are going back to school and we shall celebrate when we see them sit for their national exams. Our loved ones will continue to flourish. Our farms will flourish and we shall have plenty of food. Our economy will grow and we shall look upward and say, thank you, Lord, because it will not remain like this. So, Your Excellency, you have gathered the nation today to say to Kenyans, it will not always be like this.
Na tuseme ya kwamba dhambi zetu atusamehe na tusameheane, si ni kweli? Kwa hivyo mimi naomba wote, kama kuna mtu mimi nimefanyia makosa, naomba msamaha, na kama kuna mmoja wenu ambaye amenikosea mimi nimemsamehe. Hiyo ndiyo njia pekee ya kusonga na kuendelea mbele. Amani, tumeambiwa amani. Amani, amani ya kudumu na wananchi waishi pamoja.
Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Nandi wamehimiza Rais Uhuru Kenyatta kuridhiana na naibu wake William Ruto. Akizungumza wakati wa hafla ya mazishi ya askofu wa kanisa la Anglikana la Kapsabet, Askofu Paul Korir amesema sio jambo la busara kwa taifa kuandaa hafla ya maombi ya kitaifa wakati inaonekana wazi kwamba kuna tofauti kubwa kati ya rais na naibu wake. Askofu Korir amesema tofauti iliyoko kati ya viongozi hao wawili ndio iliyomfanya kukosa kuhudhuria hafla hiyo ya maombi katika ikulu ya Nairobi.
Senior Chief Rono.
I was among those who had been invited. I would have represented the National Council of Churches, North Rift, as the chair. But I felt for as long as the president and the deputy president are not in talking terms, I think for me to send my signal, I felt like I should not attend the prayers so that until the day the president and the deputy will be united as one people, and then they can call us for prayers so that when we are one, we can pray. So that is a demonstration that we are reading some signs that the divide between the president and the deputy president is widening every day. It is not a question of just congregating for the sake of congregating, but we want to go beyond the COVID-19 and we want to go beyond any other thing in this country and see unity among our leaders. When we see what is happening in the last 1 week or so, When the Deputy President of the Republic of Kenya is denied access to some parts of this country, he is humiliated and frustrated, it is so painful. So we want to call upon the head of state, the President of the Republic of Kenya, to make peace with the Deputy President and rally the people of this country.
Rais wa muungano wa mawakili nchini Nelson Havi amesema atafika mahakamani Jumatatu ijayo kupinga sheria za hivi punde kama ile ya kuharamisha mikutano ya hadhara pasi na idhini ya mkuu wa kitengo cha polisi eneo mkutano unafanyika. Havi anasema kubuni sheria ambazo zinaonekana kuegemea upande mmoja ni mojawapo ya dalili za kuashiria taifa linaelekea kusikotakikana kisheria. Alizungumza kwenye hafla iliyoandaliwa na chama cha Green Party mtaani Kibra, Nairobi.
Friends, the law cannot be for the obedience of the people and the disobedience of the rulers. It's that simple. I hereby tell you that that directive is unlawful and unconstitutional. The Law Society will move to court on Monday to challenge that decision. Let me remind the people of Kenya that effective 12th October 2020, Parliament will be illegitimate. I've laid the background to support what I'm saying.
That advisory must be respected because it is constitutional. And our constitution also tells us in Article 3 that it is the supreme law and it cannot be challenged.
Wanasiasa wameendelea kushinikizwa kusitisha kampeni za mapema na badala yake wajihusishe na masuala ya maendeleo kwa manufaa ya wananchi. Wakizungumza katika eneo la Kajiado Magharibi, baadhi ya viongozi wamesema kampeni za mapema zimeanza kuonekana kuleta madhara na iwapo hawatabadili mwenendo huo basi huenda hali ikawa hata mbaya zaidi.
Huyo anasema, huyo mwingine, lakini Mungu anajua. Mimi najua niko kwa serikali.
Na tukashukuru Mungu.
Unafikiri utapata nini? Hakuna kitu. Tafadhali.
Mama Salangat ni huyu. Mama Salangat. Baba tu.
Shingo haiwezi kuwa juu ya kichwa. Na tunajua kichwa ya nchi hii ni Rais Kenyatta. Na shingo ni yule mwingine ambaye wanafuata na serikali yake. Mimi naambia viongozi wale wa Kajiado West wafuate kichwa, kwa sababu kichwa si shingo, na shingo haiwezi kuwa kichwa, na hakuna siku moja shingo itaongoza kichwa. Kwa hivyo acha niseme hiyo ni upotevu, wale viongozi wanapoteza wananchi, wanaenda kusema ati he siasa, na siasa tena bado iko 2022.
Hii miaka 2 imebakia ya uchaguzi. Tunataka tufanye kazi, watoto wetu wasome, tujengewe barabara, tupatie ile kitu hatuna, tuendelee mbele. Ile atakuja Mungu ndio anajua kiongozi ni nani. Sisi hatujui, lakini miaka hii wacha tufanye kazi.
Kiongozi wetu Rais Uhuru Kenyatta ameweka amani na tunapongeza yeye sana, na hiyo ndio sababu wameshikana na the former vice prime minister, the former prime minister, ili Kenya iwe na amani. Nikitodua tumeona hiyo amani inatuelekeza sisi wapi.
Seneta wa Baringo Gideon Moi amezuru eneo la Neissut Mau Mashariki ili kuhimiza uwiano. Eneo hilo limeshuhudia mapigano kati ya jamii za Ogiek, Kipsigis na Watugen.
Nawasihi tukae kwa amani, tukae kwa umoja. Yale ambayo itakuja katikati yetu tuseme ishi ishi. Ningependa nisifu viongozi wenyu ambao Chonjo yuko hapa, Philip yuko wengine wote, Ayabei na wengine wote ambao wako, ambao walifika kwangu huko Kabarak. Na ulifika huko kwangu Kabarak, wakufika ati kwa sababu walikuwa wanajitafutia, walikuja kwa sababu ya shida yenyu.
Ningependa niseme asanteni viongozi. That is called true leadership.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tuelekee mapumzikoni mafupi, lakini tutarudi na mengi zaidi hivi punde. Endelea kuwa nasi.